Toa unabii juu ya dada huyu kwamba atajifungua salama na mtoto atakuwa ni wa kiume.
Mtoto atakuwa wa kiume.
Ndio, na ndivyo ilivyokuwa.
Ndivyo ilivyokuwa.
Ndio.
Au mama amekuwa wa kike? Hapana. Unajua huwezi ukatamka tu neno hivi hivi kwamba wewe mtoto atakuwa wa kiume alafu ghafla anakuja wa kike. Nasema aha, ndio wale wale. Lakini Mungu wa nabii anaona mpaka kilichoko tumboni. Ona walivyo hata mshangilie Yesu. Nasema roho ya kumshangilia Kristo na ijae ndani mwako. Roho ya kumtukuza Kristo na ijae ndani mwako. Kwa hiyo ulipewa unabii na umejifungua salama.
Ulinipa unabii, alafu nilikuwa nimekaa hapa. Kweli nilikuwa nimepitiliza siku ya kujifungua.
Ulikuwa umepitiliza.
Ndio, miezi 9 na wiki 2. Kata tamaa mpaka nikapelekwa na rafiki yangu kwa mganga.
Ukaenda paka kwa mganga, wakatikisa manyanga. Hebu tuambie kule ulipeleka kakuku au kapesa kidogo?
Kwa kweli ilikuwa hali ni ngumu. Alafu nilipoenda kule kiasi alichoniambia cha hela ni kikubwa.
Alitaka hela nyingi sana. Wanapiga bei wale. Akiona ulivyokuja kuja na mkao anajua huyu atakuwa na hela kidogo. Nitakula kuku kama siku 3 4. Kwa anaweka budget. Kwa hiyo akakupiga shilingi ngapi mama?
Akaniambia inatakiwa 150,000 kesho.
150,000 kesho yake.
Ndio, alafu na nazi na kuku.
Nazi na kuku.
Nikaangalia hali yangu mimi siwezi. Nikasema kuna nabii mmoja yuko huku nani huku majengo ya juu. Kwa nini nisiende? Siku kweli nilikuwa nafanya mazoezi natembea hivi.
Kwa hiyo ukamwambia mganga nitarudi.
Nilimwambia nitarudi.
Ukamwaga kwa uzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukasema kuna nabii mmoja huko kule majengo.
Ndio, nikaja nabii.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya mazoezi unapita ukaja.
Ndio. Nikaingia hapa nikakaa kwenye kiti hapa hivi.
Ukakaa kwenye kiti hapa.
Ndio. Ukaniambia wewe ni Mama Fatuma, nikamwambia ndio.
Wala hujanisemesha.
Hapana.
Nikakufuata kwamba wewe ni Mama Katumbo.
Ndio.
Ukasema ndio.
Ukaniambia mbona naona tarehe 20 20 kuna nini?
Naona tarehe 20 20 kuna nini?
Ndio. Nikakwambia nabii ilikuwa ni siku yangu ya kujifungua, ilikuwa makadirio tarehe.
Ilikuwa ni makadirio.
Ndio.
Kwa hiyo nikagonga mpaka ile makadirio yako na tarehe yake.
Ndio.
Hebu sasa twende taratibu, twende taratibu. Kwa mganga aligonga na yeye.
Hapana.
Alijua na tarehe.
Hapana.
Nasema kiboko ni kwa Mungu wa moto lao Bwana. Kiboko ni kwa Mungu wa moto lao. Ukashtuka kwamba nimeshatoa na tarehe ambayo ilikuwa ni makadirio.
Ndio, nilishtuka sana mpaka nikalia.
Mpaka ukalia.
Ndio.
Ikamshtua mpaka kalia. Unajua unaweza kuambiwa jambo na Mungu wangu. Kama leo utakavyoambiwa mahali hapa. Mpaka ukajikuta unalia. Hata kama ni wewe, hata kama ni mimi ningelia. Umeteseka mpaka umeenda kwa mganga akatikisa manyanga kule hamna kitu. Sasa umekuja kwa Mungu wa moto lao, alafu nashangaa nabii anakuambia wewe ni Mama Katumbo, naam. Alafu anakuambia na tarehe ya makadirio. Anasema mbona hii tarehe ni ya nini? Ni ya makadirio. Unaanza kulia. Halo. Alafu nikakwambia na tarehe ya makadirio.
Ulivyoniambia ukaniambia usijali, Mungu anaenda kukusaidia na utajifungua salama. Ukaniuliza unapenda mtoto gani?
Nikakuuliza unapenda mtoto gani?
Ndio.
Yaani nikampa choice, buffet. Ili ujue kwamba unabii pia una buffet. Maana buffet ni kwamba unajichagulia chakula chako. Kama ni wali marage, haya. Kama ni mguu wa kuku, haya. Sijui kuna mtu mmoja anaenda kujichagulia siku ya leo. Kwa hiyo nikakuuliza unapenda mtoto gani?
Ndio baba.
Ukasemaje?
Nikakwambia napenda mtoto wa kike, ukaniambia hapana, Mungu anakupa mtoto wa kiume.
Nikakwambia, ukaniambia unapenda mtoto wa kike.
Ndio.
Nikakataa.
Ndio.
Nikatoa kile kilicho tumboni kwamba ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Sasa sikia, anapenda mtoto wa kike, alafu anamwambia pana wa kiume. Alafu ghafla aje wa kike, utasemaje? Utakuwa na mlango wa kupitia? Halo. Yaani nikwambie, kama muamini Nabii Baraka, amini Basaya, mjue Mungu amemtuma. Kama Mungu atasema na nabii Baraka kuhusu mtoto aliko tumboni. Kaenda kwa mganga, kwani mganga alikwambiaje?
Aliniambia utakufa wewe utaishi kwa sababu.
Unaona, mganga alimwambia unakufa, lakini kwa Nabii Baraka anamwambia na mtoto atakaye kuja. Kwa shetani hamna tumaini, lakini kwa Mungu wangu kuna tumaini. Kwa shetani anasema uko wenu umelaaniwa, kwa Mungu anasema amebarikiwa. Kwa shetani anasema huna kazi, kwa Mungu anasema unapokea ajira. Sema amina, sema amina, sema amina. Mganga ulipoenda kwake alikwambia wewe unakufa.
Amenionyesha vitu akaniambia ameona hii karatasi hivi ndio ni ishara ya sanda ambayo imeshaonyeshwa.
Katoa karatasi akakwambia hii ni ishara ya sanda
Ndio. Ndio, ambao utakufa.
ambao utakufa.
Ukijifungua tu unakufa.
Ukijifungua tu unakufa.
Ndio baba.
Hayo ndio maneno ya mganga aliyokuambia. Akasema mpe laki na kuku.
150,000.
150,000 na kuku.
Ndio baba.
Kwani ulipokuja hapa pamoja na kuambia yote hayo, nilikwambia utoe pesa?
Hapana baba.
Nilikwambia toa pesa kidogo?
Hapana dadi.
Haleluya. Haleluya. Kuna tofauti kubwa sana sana kati ya Mungu, kati ya nuru na giza. Kuna tofauti kubwa sana kati ya nuru na giza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nitakwambia hapana, mtoto ni wa kiume.
Ndio dadi, na umeniambia ukaandae kabisa nguo utaenda kujifungua. Maana kuna kipindi nilikuwa nikisikia tu uchungu inapotea.
Nakwambia andaa na nguo.
Ndio.
Andaa na nguo unaenda kujifungua.
Ndio.
Na ukaambia ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Ukatoka hapo kaenda kuandaa nguo. Sasa labda nilikuombea au nikakutamkia tu nikaondoka.
Nilitamkia.
Nikatamka tu. Nataka nikwambie umekuja leo nitakutamkia tu. Neno utakayotamkiwa leo pokea ndio majibu yako. Utakachonenewa leo pokea ndio majibu yako. Anasema hayo yote nilimtamkia tu. Hamna cha kuku, hamna cha laki na nusu, hamna cha nini, hamna cha sanda. Ni kwamba ukija kwa Yesu uko huru katika jina la Yesu. Nasema uko huru katika jina la Yesu. Narudia uko huru katika jina la Yesu. Narudia uko huru katika jina la Yesu. Ukatoka zako ukaenda nyumbani.
Kweli nilienda, nikaenda nikajisikia vibaya usiku, nikapelekwa asubuhi hospitali Jumamosi. Nilipofikishwa pale wakanipima, wakaniambia bado siku 12, wewe rudi nyumbani. Nikaja kweli nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, nabii wako ndo ameshatabiri na Mungu wa moto wa ulao, kwa sababu anaweza na anajibu.
Anaweza na anajibu. Mimi nafurahi. Kwa hiyo wewe ulikuwa unasikia tu yupo nabii wa majengo. Sasa maana umesema nitaenda kwa yule nabii wa majengo. Ulikuwa unasikia sikia yupo nabii wa majengo au ilikuwaje?
Ni watu walikuwa wanaongea.
Watu wanaongea unasikia na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo alipomkumba akasema nitaenda kwa yule nabii wa majengo. Na habari njema, 2020 watu waseme tutaenda kwa yule nabii wa majengo. 2020 waseme tunaenda kwa yule nabii wa majengo. Wanapoona kwamba sasa hamna njia, hamna namna, hamna namna, watasema tunaenda kwa Mungu wa nabii yule wa majengo. Pokea katika jina la Yesu. My Lord, my God. Na ni kweli ungeenda ukatoa laki yako na nusu, ukatoa na kuku, mganga angemla kuku na mke wake na watoto, ila wewe usingepona. Alishakutamkia mauti, akishasema sanda, usingepona. Ndio ulikuwa unaenda. Lakini Mungu wangu ni Mungu anayeleta uhai.
Amina.
Tazama mtoto wako atamtunza, atamlinda, na wewe pia utatunzwa, utalindwa.
Amen. Amen.
Kwa sababu chini ya mbawa zake utapata hifadhi. Zaburi 91.
Amen.
Kwa maisha marefu atakushibisha katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Na kubariki mtoto.
Amen.
Zaburi 91 ikae kwako kwa maisha marefu, ushibishwe katika jina la Yesu, amina.